Bosi akija hapa ya kwanza kulalamika mara bosi wenyewe mtata kinoma. Mida ya maokoto yani. Bosi akija hapa nilikuagiza. Oa mshua. Vipi? Safi ndugu yangu, niambie. Safi. Safi kabisa. Mshua sasa. Yaani bora afadhali umekuja yani.
Ah.
Yaani hapa njaa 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 njaa. Tumekupigia simu mara kibao.
Ah, kiswaswadu changu si hiki hapa.
Yaani mshua naona tumia kiswaswadu eh?
Sasa kiswaswadu mimi nisitumie kwa ajili gani?
Sasa tumekupigia mara kibao, upokei simu inaita upokei.
Mimi nimewaambia mimi nawaona.
Ulikuwa tuona?
Kwanza sijawaelewi. Mbona mmekatakata tofali zangu? Kwani wenzako kwanza ameenda wapi?
Hao jamaa wameenda nyumbani mara hela hamna. Sasa watabaki hapa.
Hamna kivipi wakati mmeuza tofali hapa?
Tofali ya mshua hatujauza.
Hamjauza tofali hapa, tofali zinaonekana hela mmeuza mjauza.
Tofali hapa. Hizi tofali tumezipangua tumeziweka kwa kule.
Hamna, unatakiwa wapigie wenzako simu waje hapa.
Kule umeziona kule?
Siwezi kuelewa, tofali zimeuza. Kwanza mmekatakata vipande vile sheki.
Bosi. Tumekupigia sana simu unasema unatuona. Na tukupigia. Na tutaona naona natokea. Niko hapa nakuja. Mpaka sasa hivi watu wanategemea tunafanya kazi tunakula nini? Matofali yako leo tunayauza, unasema oh sisi tumeyauza. Sasa matofali sisi hapa tujayauza. Bosi wewe tunakula.
Mimi nimewekeza mabilioni ya pesa. Mtauzaje tofali zangu? Eh? Mtakuwa mna uwezekano gani mnauza tofali zangu? Eh? Siwezi kuelewa mimi.
Ah, we bosi uko na makosa kweli yani. Wewe kila tukipigia simu oh unatuona, nakuja. Tumeuza tofali hapa unasema kwamba sisi tumeuza tofali chache kwa ajili ya kuskimu maisha yetu ya siku mbili tatu hii unapokuja utukate alafu kidogo nyingine utuachie. Sasa unategemea sisi tunaishi vipi wakati kila siku unatudanganya eh? Alafu we bosi unatuvunjia sisi heshima, yani unatudharau, umeona? Yaani unatudharau kabisa. Kasi mchao kadogo hapo tunakupigia simu, oh si una nini nakuja. Wewe bosi gani ambao hujui utandawazi, hela unazo, kila kitu unacho. Mimi nimiliki kasimu kadogo kama haka. Na wewe utumie tena kasimu kadogo kama haka kiswaswadu. Alafu unakuja hapa unatulalamikia sisi ambao tunafanya kazi, tunatumia nguvu zetu. Umeona? Mimi nilikuwa mnene cheki, nimekuwa mwembamba. Nilikuwa mnene kweli yani.
Sikia.
Ah, mimi polisi utanipeleka tu yani. Yaani wewe polisi utanipeleka. Na mimi na haki yangu.
Nakupa sikia, nakupa masaa haya. Wachukue wenzako wote, wafanyakazi wote mje hapa.
Halo. Niambie kamanda. Ah, kamanda wangu sasa. Njoo bwana hapa mshua amekuja. Anasema kwamba hapa matofali sisi tumeyauza nini. Kwa hiyo njoo hapa kazini, anasema anatuhitaji. Huko yule hayupo eh? Wewe njoo hata peke yako sawa.
Kwa hiyo kuna tatizo kweli? Ah, kuna tatizo. Ah, mwanangu nakuja sasa hivi hapo. Nakuja sasa hivi. Nakuona mwanangu, nakuona hapo. Usijali.
Kae.
Naam.
Bora hata umekuja bwana.
Ndio.
Hapa mshua bwana analalamika sana. Tofali kwamba tumeziuza. Mimi mwambia tofali tulizouza ni chache kwa ajili ya kuskimu nini maisha yetu kidogo ya siku mbili tatu kipindi hajatokea.
Ndio.
Sasa yeye analalamika sana kama vile alikuwa atuachia hela huku tunafanya kazi yake, kumbe alikuwa hatupi hela. Umeona?
Sikia. Kwa nini mmeuza tofali zangu? Mimi nakupa usimamii, unauza tofali, cheki mnakatakata matofali, unasimamieje wewe? Kwa nini mmeuza tofali zangu?
Mafundi hao wameniangusha. Sasa tulikuwa tunakupigia simu, ukawa unasema kwamba unatuona, unakuja. Ndio tukaona kwamba ngoja kwanza tuuze, halafu Tutakuja tukukabidhi tu hesabu yote bosi, iko sawa tu.
Sawa, hiyo kwenye kuuza haina shida. Kwa nini tofali mnapiga vibaya zinakatika katika? Cheki mavipande yale pale. Cheki hizi tofali zinavyokatika katika. Mnapigeje na unasimamieje? Kwa nini ulipoingia wewe nilipokuweka wewe tofali zangu zinakatika katika? Kwa nini?
Unaona sasa Ibula. Ibula. Nilikuwa nakwambia.
Mavipande hayo kweli?
Nilikuwa nakwambia wafanyakazi hawa wanafanya kazi kwa haraka. Nilikuwa nakwambia Ibula. Wewe unasema kwamba tupige mifuko mingi. So unaona sasa hasara inayotokea.
Bro, issue ni kwamba yeye anaangalia vipande ambavyo vimekatika, bosi anaangalia vipande ambavyo vimekatika, hajui ugumu wa kazi tunayofanya sisi kazi. Mtu unayofanya kazi unakuwa na vibe. Ikikata ikikatika kipande kimoja, Ndo hasara, hakuna biashara isiyokuwa na hasara.
Yaani mimi natumia gharama na niambia hakuna biashara ambayo haina hasara.
Sasa wewe unataka tufanye kazi bila kukata kipande cha tofali kweli?
Sisi tunaona bosi, tusamee. Tusamee tu bosi wetu.
Ah, mimi nataka nisimamie haki leo, yaani haki.
Maana tunategemea mshahara bosi, tusamee tu. Tunategemea yani kulipa kodi kupitia hela yako bosi. Tusamee tu bosi. Tunaomba tusamee bosi. Tutaishije sasa?
Yaani mimi niwasamee kiurahisi?
Mimi mwenye nyumba ananidai kodi.
Mwenye nyumba anakudai kodi, umeshindwa kuniomba hela ya kodi.
Sasa
Kaeni hapo mjadiliane, hela irudi. Na vipande cheki mavipande haya kweli.
Na kabla hela haijarudi sasa hapo na hiyo hela ya kwetu kutoka matofali yote haya. Wewe unawaza upande wako. Sasa mabosi mnataka upande wenu tu, upande wetu hamuwazi. Unawaza tofali hizi 20 tulizouza hapa. Aya, je, hizo hela tulizopatulia tofali umeturudishia?
Kwani mimi nilikuwa situmii hela? Nilikuwa siwapi hela za kuvyatua? Ulikuwa wapi hela hawa? Hela nyumbani nilikuwa natoa, ulikuwa wapi hela hawa?
Nilipata matatizo sasa. Mimi nilikuwa nadaiwa kodi miezi 6, ikabidi ni 300,000 nilipe tena kwenye kodi.
Ndio nataka unichekeshe tena. Huyu alikuwa walipi hela huyu?
Kwa hiyo
Ile hela kwa kweli nilienda kulipa chumba 300,000 nikajua kwamba
bosi alikuwa anatoa hela, bosi
ndio kiukweli kabisa bosi alikuwa anatoa hela.
alikuwa anatoa hela.
Ila sasa kutokana na hali yangu mimi nikaona bora mwenye nyumba alikuwa ananibana sana kodi ya miezi 6. Ile hela 350,000.
Sasa ndo kila ikitoka unakula, kila ikitoka unakula, kila ikitoka. Huu ni mwezi mmoja mzima. Kila siku inatakiwa 20,000. Mwezi mzima 20 mara mwezi ni shilingi ngapi?
Sawa, sina maongezi na nyie. Sawa, sina maongezi sana. Ila kaka yenu wote mje hapa wote. Kesho mje hapa wote na wahitaji wote. Wote mje wote hapa. Na huyu atatakiwa arudishe hela zote.
Utamu. Hiyo ndo nzuri, yani hiyo ndo nzuri kabisa.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema. Ila nimekasirika sana kuona hizi tofali zangu.
Hiyo ndo nzuri. Yaani kumbe tunafanya kazi wote tunaumia, afu mmoja anatuzunguka.
Sawa, wewe hamna shida. Mimi nitakuwa na maongezi na huyu.
Bosi, yaani ya kuita kusema muite huyu ilikuwa uko sahihi. Kumbe huyu bwana mkubwa huyu tunafanya kazi, hela unatuma, yeye anakula, sisi kwa hiyo inakuwaje? I say hiyo kitu inaniuma sana yani. Tofali zote hizi zote zote zote. Sasa ndugu yangu umefanyaje?
Na
Ndugu yangu umefanyaje ndugu yangu? Hela bosi anatuma. Anasema bosi anatuma, wewe hela kwako inaingia, kwetu haingii. Shida nini? Unazizuia, unazizuia, unazizuia. Na tunafanya kazi wote. Na mtoto na watoto wawili, mke mmoja. Umeona? Pale pale kuna ndugu kibao nyumbani. Sasa hivi wanategemea kwangu. Natoka hapa nakuja kupiga tofali, narudi nimechoka. Hela sina. Kumbe wewe hela imetumwa. Ndugu yangu, unaingia kwenye wallet, unaenda baa, si unafanyaje? Unakula starehe gani si mwenyewe unajua mwenyewe. Alafu mimi naenda kule nakula matembele na nani? Na ugali wa muhogo. Kweli?
Matembele na ugali wa muhogo unashuka. Eh? Hata kama ndo wewe. Matembele na ugali wa muhogo jana nimelalia, matembele ya kuchemsha. Na bosi mwenyewe napigia simu anasema anakuja, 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 nakuja. Niko hapa natokea. Uongo uongo, eh? Yaani hichi kijiwe mimi nitahama. Alafu na hela yangu zirudi.
Mimi naona rafiki yangu, bora unisaidie tu, maana nilijua bosi wangu atachelewa na bosi ananiamini sana. Eh? Yaani starehe tu zimeniponza. Nilikuwa nikichukua hela mimi naenda kufanya starehe. Nakuwa na wanawake ba, nafanya starehe tu.
Hilo mimi sielewi hilo. Hilo. Hilo juu yako hilo. Hilo. Yaani wewe ukafanya starehe, mimi kwangu nilale njaa. Kweli? Hey. Hapana.
Mimi nilijua bosi atachelewa. Bosi kaja ghafla.
Ah. Yaani shida ndio shida ya watu mnaomiliki simu ndogo. Eh?
Mimi nilijua kama yaani mimi nilijua kwamba itakuwa
Japokuwa mimi ni mmoja wapo wa kumiliki simu ndogo, ila ndio shida hiyo. Amuangalii mambo ya utandawazi. Amuangalii. Bosi mwenyewe muongo. Eh? Yaani hizi hela za kuchukua za ulisi tu unakuja unaanza kufungua nani kiwanda, hela hujui jinsi gani ya kuendesha kiwanda, mradi tu una hela. Yaani hela za ulisi zinamwangukia mtu ambaye hana hata faida. Hata kama huyu bosi ana faida gani? Si hata angemwajiri mtu ambaye ana msomi msomi kidogo hapa. Sasa wewe unakuja unakula kula tu hela hapa, si unafanya kazi bure.
unajua ndugu yangu, nimepata mchumba. Sasa mchumba yuko nyumbani. Nikaona
Kwa
kwamba mimi atanidharau.
hiyo
Nimepata mwanamke wa Kiarabu yupo pale nyumbani.
yaani ndugu yangu unafurahi, mimi naumia, moyo wangu unaumia, wewe unafurahi kweli? Moyo wangu unaumia, mimi nafurahi, mimi nakonda. Nilikuwa the big brother, eh? Big brother. Sasa leo hii mimi niko nakonda na nakula ugali wa muhogo kule nyumbani na matembele, unashuka kweli? Wewe unaenda kula bana wanawake kweli? Ah, wewe komesha, wewe nimekukubali, wewe komesha.
Yaani haya yote mimi. Mwanamke wangu huyu wa Kiarabu huyu.
Sasa ni mlaumu nani? Nimlaumu bosi au wewe?
Nilikuwa naona aibu. Hawezi hata kula tembele. Sanga nikimbia sasa. Na mimi nimeongopea kwamba mimi nasimamia mradi mkubwa.
Sasa hapo nimlaumu nani? Nimdai nani? Wewe au bosi?
Mimi ndugu yangu bala tu niwe na kutumia kidogo kidogo ndugu yangu la. Maana nikienda kwa boss tena hanielewi.
Sasa hapo cha kufanya hiyo 30,000 au 20,000 kwa siku.
Mimi nafikiria sana. Nikienda kwa boss sijui atanifukuza, sijui nitaendelea kuwepo kazini, sijui.
Bora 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 bora. Nani tena huyo anapiga?
Mimi nawaza sana.
Eh, halo. Ngoja. Halo.
Nikienda kwa boss mimi atanielewa kweli?
Bora anakuja, anakuja, anakuja.
Hapo tafuta chanzo uimalize.
Sasa huyu yuko anapiga simu. Umeona? Hapa hela shilingi 100 sina. Eh? Shilingi 100 sina.
Ngoja kwanza nikatafuta mkopo niwalipe hela zenu.
Sasa mimi
Nikatafuta mkopo.
bora ukatafute mkopo. Yaani bora. Yaani hilo bora, bora katafute mkopo leo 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 leo. Yaani I said nipe la ningepiga hesabu mara mwezi mara mwezi 20,000 mara mwezi.
Mimi bora nikato.
Ah, ni hela toka ambayo toka nizaliwe sijawahi kuishika. Yaani ukinipa hela yangu nitafurahi sana I say.
Lakini ndugu yangu naomba tu nidhamini kwenye mkopo nikipata.
Halume.
Nidhamini tu.
Mimi nikudhamini. Kwa zile hela ukinipa mimi nikizitumia, alafu baadaye ushindwe kulipa. Hiyo hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani mimi nikudhamini tena wewe.
Si una familia ndugu yangu?
Hiyo haiwezekani.
Nidhamini tu.
Hiyo haiwezekani.
Wewe kwa sababu na familia, mimi nakuamini tu wewe. Kwa kuwa una familia, nidhamini watanipa mkopo mkubwa. Sasa mimi mwanamke wa Kiarabu atanikimbia sasa. Atanikimbia.
Yaani ndugu yangu unanichanganya, unaongea vitu ambavyo haviwezekani. Yaani mimi ndio umenidhulumu, alafu bado unataka nikudhamini, bado unataka mimi nikusaidie. Shida nini? Mwanamke wa Kiarabu anakuchanganya vipi?
Mimi nataka hela yangu bwana. Sisi masiala bwana. Hizi nguvu tunafanya kazi kwa nguvu. Umeona?
Mimi ninajua kabisa mnandai
Hebu ngoja nikae staili ya kupokea hela zangu. Mimi nataka hela zangu bwana.
350,000.
Unanichanganya bwana.
Eh? Nikikopeshwa milioni nitawapeni hizo 350,000 na hii inayobaki. Eh? Nimfungulie genge mpenzi wangu. Nisaidieni tu jamani. Nataka nimfungulie genge. Huyu mwanamke atanikimbia sasa.
Wewe cha kufanya sasa, sikia, cha kufanya ongea na mshua. Atoe hela atugaie sisi. Wewe kipindi unafanya kazi atakuwa anakukata kwenye kazi. Hizo hela tulipe kwanza sisi. Wewe ufanye kazi bure. Hicho ndio kinachowezekana sasa. Kama haya anakupa tu 5,000 ya kula, 10,000 ya kula basi. Lakini ufanye kazi ndani ya miezi 3 bure. Tulipie hela zetu. Hatutaki vitani hata kidogo. Eh bwana bosi.
Naam.
Sasa bosi, mimi naona hii kiwanda hichi uniachie mimi. Kwa nini usiniachie mimi nikasimamia simamia hapa? Maana naona huyu blaza ameshazingua sasa. Umeona? Blaza amezingua. Sasa sisi wewe hela unatuma, si ndio? Kama hela unatuma huko haifiki. Sisi tuna familia. Tunatakiwa tujali familia yetu, familia yetu inatusubiri sisi.
Sikia. Sikia.
Natakiwa uniachie mimi mwaminifu.
Sikia, sikia.
Ehe.
Yaani mimi niwaachie kiwanda. Mwanzo tu umeshindwa, mwanzo tu.
Sasa sikia.
Mwanzo tu umeshindwa. Eh? Mwanzo tu umeshindwa huu, mwanzo umeshindwa. Takwaje kiwanda?
Sasa swali
Unakatakata tofali ovyo, eh?
shida inakuja.
Niache kwanza, niache mimi kwanza, sijakaa sawa leo. Niache. Nikikaa sawa nitaangalia nitamweka nani kwenye hiyo nafasi.
Basi sawa, naomba hii katika nafasi hiyo ukanifikirie mimi. Maana hamna mwingine yote mwenye elimu zaidi yangu mimi hapa kiwandani. Hapa kiwandani natakiwa mtu mwenye elimu.
Niache, niache, niache nenda.
Eh,